Kwambia hapa kuhusiana na hashtag nyamaza kupitia Insta story ya Rayvanny inaweza ikaleta jambo fulani kwenye hiki ambacho kinaendelea. Tunafahamu Harmonize amezungumza hisia zake kupitia wimbo wake mpya ambao ameuachia siku ya jana unafahamika kama Vibaya, na baada ya kuachia tu wimbo ule pale, Rayvanny huko CEO wa Next Level Music na msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB Wasafi alishare kuhusiana na Nyamaza. So watu wanataka kufahamu nini ambacho kitakuwa kimezungumzwa huko kwenye Nyamaza. Hivi ndivyo ambavyo Rayvanny ameamka na kushare post hii hapa ya wimbo wake mpya Nyamaza, si utakuwa unanielewa, na amesindikiza cover ya wimbo huu hapo na caption, ni vizuri kunyamaza maana inayoumia ni familia ambayo ina ndugu, jamaa na wazazi, na wanaumia pia. Unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huo ndio uungwana. Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora kunyamaza. So hii ni caption ya Rayvanny, na yeye anazidi kusisitiza kwamba Harmonize hapaswi kuendelea kuongea hivi ambavyo anaongea. Kinachotakiwa kutokea ni yeye kuomba radhi, maisha mengine yaweze kuendelea. Kama ambavyo alivalia njuga swala lake la yeye na Paula, basi ndivyo ambavyo Rayvanny sasa hivi anaonekana kulivalia njuga swala hili hapa la Harmonize pamoja na Paula. Mashabiki wamekuwa wanajiuliza vitu vingi sana kwamba wimbo kaimbiwa Kajala, kujibu anajibu Rayvanny. Hii kitaalamu watu wanaweza kaiweka vipi? So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny anafanya kama vile ambavyo Harmonize alifanya kuingilia kati issue ya kwake pamoja na Paula. Watu walijiuliza kwamba Harmonize ni babake Paula mpaka aingilie hivi, kwa nini amesimama mstari wa mbele sana kwenye swala hili? Na hichi ndicho ambacho kinatokea sasa hivi. Hajaimbwa Rayvanny, kaimbwa Kajala, lakini imebidi tu Rayvanny ajibu kwa sababu sasa hivi kuna ukaribu baina ya hizi pande mbili kama ambavyo kulikuwa zamani hakuna huo ukaribu. So hakuna ambaye anajua nini ambacho kitatokea kesho yake. Tuendelee kuishi vizuri, tuendelee kupendana, lakini hiki ndicho ambacho Rayvanny ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kikimlenga Harmonize moja kwa moja. Wimbo wa Nyamaza umetoka na tayari pia Rayvanny ameweza kuzungumza ya kwake humo ndani. Una maoni gani juu ya hizi nyimbo mbili, Vibaya pamoja na Nyamaza, sasa hivi kwenye industry ya muziki kibongo bongo? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, familia yetu hii tangu 2019, 2020, 2021 tunaendelea kuwa nayo. Kama wewe pia sio mwanafamilia wa DSTV, jiunge na DSTV sasa hivi kwa kununua kingamuzi cha DSTV na kuenjoy offer tofauti tofauti kutoka kwao. Fanya hivyo sasa hivi, kuwa mwanafamilia na tuendelee kuenjoy burudani tofauti tofauti kutoka DSTV. Kama bado pia sio mwanafamilia wa SamMisago TV, fanya hivyo kwa kuwa mwanafamilia, kwa kuendelea kutufuatilia. Subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kila ambapo tunaweka taarifa mpya, basi unaipata kiganjani mwako. Asante na endelea kutufuatilia, maoni yako ni muhimu sana.